Kujifunza kidogo hapo. Haleluya. Inua mkono kwa kulia juu, sema Bwana Yesu, asante. Najua umenichagua, najua umeniita, umenihesabia haki na ukanitukuza.
Umenihesabia na ukanitukuza.
Kuanzia sasa niko viwango vingine, kihuduma, kiuchumi, kibiashara, niko viwango vingine kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa niko viwango kihuduma, kibiashara, niko viwango kwa jina la kuanzia sasa neema inanipiga, inanitetea.
Kuanzia sasa neema ya Bwana inanipigania, inanitetea. Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Unaweza kunisomea hapo mara moja.
Anasema Warumi 8:28 anasema nasi twajua ya kuwa
28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema.
Katika kuwapatia nini?
Mema.
Mungu hufanya kazi na wale wampendao katika kufanya nini? Mema. Haleluya. Endelea hapo.
Anasema na wale aliowachagua tangu asili,
Na wale aliyewachagua tangu asili.
hao akawaita.
Sikia nikwambie, kuna wale ambao wamechaguliwa tangu nini? Tangu asili. Kwa hiyo kama Mungu alikuchagua tangu asili, maana yake umeitwa. Haleluya. Ukichaguliwa, Mungu amekuchagua. Akishakuchagua anaweka nini? Wito, calling. Haleluya. Sijui wanaongea na mtu hapa. Kwa hiyo Mungu, cha kwanza Mungu anakuchagua kabla hata kuumbwa misingi ya ulimwengu, ulishachaguliwa. Baada ya kuchaguliwa unapewa nini? Wito. Haleluya. Baada ya kupewa wito, hauwezi kutembea na huo wito wakati upo kwenye dhambi, wakati haki hakuna. Ukishaitwa unahesabiwa haki. Baada ya kuhesabiwa haki, sasa unainuliwa. Wito ulishakuwepo kabla ya kuumbwa wewe, Mungu alishakuchagua. Na siku unazaliwa, Mungu ashaweka wito wake ndani yako. Alishajua wewe ni mtume, alishajua wewe ni nabii, alishajua wewe ni mwalimu, alishajua wewe ni mwinjilisti, alishajua wewe ni mchungaji, alishajua wewe ni mfanyabiashara, alishajua wewe ni daktari, alishajua wito wake ndani yako. Kuna watu wameitwa katika maeneo mbalimbali, walioitwa ni wengi, wateule ni wachache, lakini kila mmoja anaweza kawa na wito, lakini kwenye uteule ni kitu kingine.
Yes.
Haleluya. Hata kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu, Mungu alikujua na alishakuchagua toka kipindi hicho. Sio kama umechaguliwa hapa sasa hivi. Mungu anajua kabisa kwamba huyu mtu atanitumikia mimi. Hata Paulo alichaguliwa tangu asili, ndio maana akasema huyu ni chombo changu teule niliyemchagua tangu asili. Haleluya. Nikamwita kwenye wito. Wito gani? Apostolic. Haleluya. Haijalishi zamani ulikuwaje, lakini Bwana akikuchagua anakuita, akishakuita anakutakasa, anakuhesabia haki, baada ya hapo anakuinua.
Aha. Ehe. Aha. Ehe. Oh yes.
Anasema kitabu cha Yeremia 1 mstari ule wa 4. Soma.
Anasema neno la Bwana likanijia kusema,
Neno la Bwana likanijia kusema,
kabla sijakuumba katika
sikia, kabla sijakuumba katika, fikiria, kabla sijakuumba, kabla maana huyu mtu hajaumbwa. Katika tumbo.
tumbo nalikujua.
Umeona hiyo? Kabla sijakuumba katika tumbo Mungu alitujua tangu asili.
Nalikujua.
Maana hata kabla ya kutungwa mimba Yeremia, Mungu alimjua. Kwa hiyo hata wewe Mungu alikujua. Haleluya.
Amen.
Mungu alikujua.
Nasema na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Kabla hujatoka tumboni na alikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa nini?
Wa mataifa.
Huyu ni Yeremia. Mungu alimjua hata kabla ya kutungwa mimba. Lakini siku anazaliwa huyu alitakasika. Maana aliondolewa dhambi. Neno kutakasika maana aliondolewa dhambi zote, akahesabiwa nini?
Haki.
Haki. Nielewe hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimchagua na akamwita. Siku anazaliwa alihesabiwa, maana alisamehewa, alitakaswa. Wewe siku unazaliwa inawezekana hujatakaswa. Umekuja kutakasika ulipompokea Yesu. Ulipozaliwa mara ngapi? Ya pili. Na haki ikaingia wapi? Ndani yako. Wito ulisha kuwepo. Ni kwamba tu ulikuwa hujijui. Haleluya. Tunatofautiana kwenye kufahamu wito wako. Mwingine anafahamu wito toka mdogo, anajua wito wake ni upi. Wengine in the maturity, katika umri wa mtu mzima anajijua ni nani.
Baada ya hapo ndo anatembea. Lakini Mungu alimjua Yeremia hata kabla hajatungwa nini? Mimba. Kabla hata hajatungwa mimba, Mungu alimjua Yeremia. Na sababu Mungu alikujua, anasema tangu lini? Tangu asili. Mungu alikujua. Kwa hiyo haijalishi umeokoka sasa hivi, umeanza kumtumikia Mungu sasa hivi. Hiyo mipango haikuanza sasa hivi. Hiyo mipango ilishaanza hata kabla hujatungwa mimba. Mazuri. Kwa hiyo Yeremia akajijua. Mungu anambia nilikujua tangu asili. Siku unazaliwa nilikutakasa, nikakuita, nikakufanya kuwa nabii. A calling. Ana wito gani? A prophet. Huduma gani? Prophetic. Ana huduma. Wito mtu anazaliwa nao. Wito. Wito mtu anazaliwa nao. Kuna watu wameacha kutembelea kwenye wito wao, wamekimbilia wito wa watu wengine, wamefeli. Mtu ni mchungaji, ameacha kuchunga, amekimbilia apostolic. Hana wito wa utume, ameacha kuchunga. Upako unatembea na wito ambaye Mungu amekuitia. Upako hawezi kutembea na pasipokuwa na, ukitembea kwenye wito wake, na ndipo upako na ile nguvu inatembea kwenye ule wito ulioitiwa. Kama ni mchungaji, kuna upako kwa ajili ya kuchunga. Kama ni mtume, kuna upako kwa ajili ya kubomoa na kujenga. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Na ndio maana mtu ambaye ameitwa akiacha wito wa Mungu, kutembea kwenye wito wa Mungu, hafiki mbali. Hafiki popote. Sasa kuna siri lazima uijue, Mungu amekuita kwenye eneo gani? Na utajuaje? Ndio maana kuna word of the prophecy, kuna unabii au kuna sauti we mwenyewe au ndoto usiku mtu amelala anapata maono, anapata vision. Haleluya. Manabii wanapokuja wana confirm. Sasa unakuta mtu anakataa huduma tano, anakataa huduma mbili, mtume na nabii anakataa, anakubali mchungaji na mwinjilisti. Kumbe neno lake la kujijua yeye ni nani, analo mtume au analo nabii. Kwa hiyo lazima ujue Mungu amekuita kwenye eneo gani. Kuna wengine hapa hawana huduma tano, sio mitume, sio manabii, sio wachungaji, sio walimu, sio wainjilisti, ni wa masaidiano. Wana huduma ya masaidiano, wameitwa kusaidia, wameitwa wasaidizi, wanaitwa masaidiano. Na umeitwa hapo kuhakikisha ufalme wa Mungu unasonga wapi? Mbele. Lakini kwenye kilimo au ufugaji au biashara yupo ni namba moja, na Mungu amembariki hapo kwenye biashara. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anaisaidia ufalme usonge mbele. Sasa kila mmoja anapaswa kujua umeitwa kwenye eneo. Mwambie jirani yako, wewe umeitwa kwenye eneo gani?
Umeitwa kwenye eneo gani?
Mwambie tena, umeitwa kwenye eneo gani?
Umeitwa kwenye eneo gani?
Ukishajijua umeitwa kwenye eneo fulani, Mungu hukubariki kadiri ya wito ulionao. Inua mikono yako miwili juu ukiwa kimya kimya. Inua tu kwa imani. Inua kwa imani. Na maombi mawili tu, kama dakika mbili tu ya kukuombea. Inua mikono yako miwili juu. Ukiwa umekaa kimya hivyo hivyo tu. Bwana Yesu, nakushukuru. Yes. Asante Bwana kwa ajili ya watoto wako. Najua Mungu wako uliowachagua tangu asili, wako uliowachagua hata kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu, na Mungu ukawaita, lakini hawajatambua na hawajajua waweze kutembea vipi kwenye wito wao. Roho Mtakatifu, ile nguvu yako sasa itembee ndani yao, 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 ndani yao. Yes, yes, kipawa kinazibuka, wito unazibuka, kipawa kinazibuka. Ndio, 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 ndio. Tayari mtu mmoja, tayari mtu mmoja, tayari mtu mmoja, tayari mtu mmoja. Kila kipawa, kila kipawa, ile karama, hey, raposa. Ndio, ndio, ndio. Hautaizuia hiyo nguvu, hautaizuia hiyo nguvu, Lakini shetani amewakamata. Kuna upako leo. Ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ile nguvu yako inapenya. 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 Ile nguvu. The power. The power. Yes. Ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Watu wanainuliwa hapa. Wanaanza kuinuliwa. Wanainuliwa. Wanainuliwa. Bwana inua. Yesu inua. Inua huyu mama. Inua huyu kijana. Inua huyu dada. Inua huyu kaka. Anza kuinua. Anza kuinua. Anza kuinua. Anza kuinua. Anza kuinua. Anza kuinua. Inua sasa wito wao, huduma yao, uchumi wao, biashara yao, upate kuwainua leo, upate kuwainua leo. Ndio. Yes. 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 Sikia nikwambie. Jumapili ya leo pole pole tu nguvu inapita. Yes. Ndio Bwana. Oh. Yeah. Iko ndani yao, walioitwa na Mungu ndani yao, na shetani amewazongazonga, na shetani amewashikilia. Sasa wanaachia, sasa wanaachia, sasa wanaachia, sasa wanaachia. Iko nguvu ya Roho Mtakatifu, iko nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa inatembea, sasa inatembea. Mikono inafunguka hiyo, hiyo mikono, hizo pingu, hizo pingu kwenye mikono, ili usifanye biashara. Hiyo mikono yako iliyokamatwa, iliyokamatwa, pale pale inatembea, pale pale inatembea, kwenye miguu inatembea, inatembea, kuna upako, kuna upako unatembea kwenye hiyo mikono yako. Hizo pingu zinakatika, hiyo minyororo, hiyo karama, hiyo huduma, hiyo minyororo, hiyo minyororo inakatika. I prophesy, I decree, I prophesy, I decree. Walio na vipawa hapa, walio na karama hapa, huduma zao zinafunguka, karama yao inafunguka, mikono yao inafunguka. Ile mikono iliyokamatwa isifanye biashara, ile mikono iliyokamatwa isishike hela, sasa inazibuka, sasa inazibuka, inazibuka. Haya tayari, haya tayari. Mama moja, kijana moja, binti moja, hey, tayari, tayari, kuna upako, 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 upako inatembea sahi. Yes, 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 yes. Shapakata. Yes, wakainuliwe sasa, wakaongezeke sasa kwa jina la Yesu. Shangilia Yesu kwa makofi mengi hapo ulipo. Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Piga Yesu makofi zaidi ya hapo. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo maisha yangu yamefunguka.
Bwana Yesu, kuanzia leo maisha yangu.